Hata ukiwa kwenye giza nene lenye radi kali, jicho lake linapenya. Hata ukiwa kwenye msitu mzito, unafanya ndivyo sivyo, hata kuona tu. Jifichi popote pale, atakunyaka tu, na sauti yake itakuhukumu kwenye mahakama pekee ya You Heard.
Uko wapi sasa hivi?
You Heard?
Mashilawadu wanasema kikulacho kinguoni mwako. Baada ya miezi kibao kupita ama mwaka, hatimaye inasemekana kwamba ndugu yetu amemkamata mbaya wake. Jana bwana, napokea simu. Ngring, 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 ngring. E bane, kuna nini huko? Bwana, namuona ndugu yenu hapa anaingizana, yuko na wazee, ni kama amekuja kumkabidhisha mbaya wake ama mtuhumiwa wake kwa wazee hapa Obei. Unasema kweli? Kama unaweza wai. Nikamwambia wewe, kwa maafande hapo huwezi ukaingia na lolote lile. Kitonge hakiruhusiwi, kamera hairuhusiwi. Tabu iko pale pale. Kunyapia nyapia kwa undani zaidi, inasemekana ndugu yetu bwana yule aliyemkabidhisha pale aliwahi kumhack miezi kibao iliyopita, mwaka jana huko. Mzee baba mtuhumiwa aliwahi kuidukua akaunti ya Instagram ya ndugu yetu.
Hello?
Chege,
Yeah.
mambo vipi mzee baba?
Poa poa.
Wapi hiyo?
Mimi niko Zanzibar.
Ah, mara hii
Kuna video shoot inaendelea.
video shoot ya goma la nani?
Juma gani tena?
Maka Voice.
Achana na hawa. Wewe jua tu kwamba kuna video inashutiwa basi.
Ah, sawa sawa. Sasa bwana Mashilawadu bwana, jana wamekuona Obei pale. Bwana jamaa hatimaye amekamatwa.
Amekamatwa. Si unajua haina kutumia nguvu, ni kutumia akili na kufuata sheria zinavyotaka.
Amelala ndani.
Yupo ndani wanaendelea kumuuliza uliza maswali. Si unajua askari wakimkamata mtu inabidi wajue chanzo ni nini, kwa nini na kwa hivyo na unashirikiana na kina nani, vitu kama hivyo. Kwa sababu watu wengi wamekuwa wanafanya vitu kulingana na mtu unapokuwa star, basi watu wanaona umekuwa uko open kufanyia kitu chochote, kitu ambacho sio sahihi. Kila mtu ana haki ya kuishi kwa uhuru wake.
Yule lakini alihack tu. Kwani alipokurudishia akaunti alikutoza?
Hiyo haijalishi. Wewe umewahi kuhakiwa akaunti yako?
Hapana, kusema kweli sijawahi. Sasa
Basi jaribu kufanya research kwa mtu yote ambaye amewahi kuhakiwa, ndio huwa anajua uzito wa kuhakiwa akaunti ni nini.
okay.
Ya, unajua unapokuwa unahakiwa akaunti, unahakiwa akaunti ambayo umeitengeneza kwa muda mrefu, brand umeitengeneza kwa muda mrefu, brand mgharimu kutengeneza brand. Unajua mpaka Chege anaitwa Chege, ujue imetumika gharama kubwa sana kutengeneza Chege, na kuilinda Chege kuendelea kuwepo ni gharama kubwa sana. Jana tulikuwa tunapewa sheria ya mtu anayehaki akaunti ya mtu. Kuhaki akaunti ya mtu ni kosa kubwa ambalo linaweza kufanya mtu afungwe.
Du?
Sijui tu kwa nini watu bado wanaendelea kufanya hivi vitu ambavyo nafikiri havina faida yoyote. Sasa mimi nafuata sheria, nampeleka pale, waangalie wanachomfanya, baadaye wamtoe waendelee na maisha yake, lakini atakuwa ameshapewa somo kwamba hiki kitu ambacho anachokifanya sio kizuri kwa jamii.
Na yeye sio kwamba alikuhaki ili awe karibu na wewe. Ile sura ile kama naijua ile.
Yule pale unajua kilichonifanya ni mfahamu ni Mungu mwenyewe. Mimi nimemjua haka wangu baada ya kukutana na Macavoice. Macavoice alikuwa anaishi naye yule jamaa.
Maka Voice ajalia upomkamata mwanae.
Na hasa yule pale ameharibu vitu vingi, amehaki akaunti yangu. Wakati amehaki akaunti yangu alikuwa ananidhalilisha sana kwenye mtandao kupitia akaunti yangu, posti hadi vitu vya pono, mtongozi sana mama mtoto wangu, ongea naye vitu vya kipuuzi puuzi vingi. Sasa vile vitu sisi tulikuwa tuvifuti kwa sababu mimi nilikuwa na imani ipo siku naweza nikakutana naye. Mbaya zaidi, jana kaulizwa, anaongea mbele ya askari kwamba mimi sikufanya hivyo kwa lolote, sikutumwa na mtu, nilifanya kwa sababu ya jealousy. Nikamuuliza, jealousy unamuonea nani sasa? Unanionea mimi jealousy? Mimi ukiniona mtandaoni nipende kwa mema, usinipende kwa mabaya. Iga mema, usiige mabaya.
Ah, ila hapo alipokuwa anamtokea Shemera tena hapo.
Ya, vitu vyote vipo, mimi sikufuta kitu, kila kitu ninacho. So, hakuna mtu asiyetokewa. Tatizo ni yale maandishi yanayoandikwa mule ndani ndo mabaya. Alitaka kuendeleza kugombanisha Chege na Juma Nature, alikuwa na post Chege sio kwa mfano Juma Nature, Chege katoka na fulani na fulani na posti. Jamani, kaeni tayari, wekeni bando saa 11 na tobu wote wa Chege anaandika vitu vya kipumbavu pumbavu. Familia zinakuwa zinasikilizia familia, unajua familia Ni kitu kikubwa sana.
Kwa hiyo ulijuaje kwamba ndo yeye ambaye alikuhack?
Yeye mwenyewe na video clip ninayo, amekiri mbele ya polisi, mimi ndo nilimuhaki Chege, nimehaki. Yaani kakubali kila kitu ni yeye. Mimi sikubahatisha, nilikuwa na uhakika. Unajua siku zote usitoe maamuzi wakati una hasira au ukiwa umelewa.
You heard?